Naitwa Nsolo Mlozi, ni mkuu wa kitengo cha kilimo biashara benki ya NMB. Karibu sana benki ya NMB. Tunaendelea kuunga mkono jitihada za serikali katika sekta ya kilimo. Kwenye upande wa mikopo, kuanzia mwaka 2021 tumepunguza riba kwenye sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo ina mambo manne: kilimo chenyewe, mifugo, uvuvi na misitu. Riba ni 9% kwa wahusika wote kwenye kilimo, lakini kwa miaka 6 mfululizo tumefikia mikopo zaidi ya trilioni 1.6 kwenye sekta ya kilimo kuhakikisha tunakuza uchumi. Lakini pia tumekuwa na mashirikiano na wizara ambazo zinahusika na sekta zetu. Tulitenga bilioni 20 kwa ajili ya kuwezesha vijana na wanawake kwenye programu ile, na sasa hivi tuko na majadiliano na wizara husika kwa ajili ya kuwawezesha vijana wanaokwenda sasa shambani kwa ajili ya kuanza programu ile vizuri. Na tumeendelea kuunga mkono mambo mbalimbali, hasa kuhakikisha wajasiriamali kupitia Mshiko Fasta. Sasa kina mama wajasiriamali wadogo wanaweza kukopa kupitia simu zao za kiganjani mpaka shilingi 500,000 bila kuweka dhamana yoyote. Lakini pia tumekuja na programu nyingine ya kuhakikisha tunafikisha huduma za kibenki vijijini kwa ajili ya kuhakikisha wananchi mbalimbali hasa wakulima wanapata huduma za kibenki. Kwa hiyo tunapeleka magari kama hilo gari linakwenda maeneo ya vijijini kwa ajili ya kupeleka huduma kule mawakala wetu, kwa sababu kipindi cha mavuno wanapoteza muda mwingi, lakini wanakosa pia kupata fedha, na tumeendelea kuwahamasisha waweze kutunza fedha kwa ajili ya msimu unaofuata. Tumeanzisha mikopo ya maghala kwa sababu changamoto mojawapo baada ya mavuno wakulima wengi mazao na chakula kinapotea kabla hakijafika sokoni. Tunakushukuru sana, tunapenda pia uendelee kuona bidhaa zetu na nyingine tunaendelea kufanya mashirikiano na taasisi mbalimbali na mashirika ambayo yanatoa pembejeo za kilimo ikiwemo matrekta, Kubota na vifaa vingine ili kuhakikisha kila mtu anayehusika anafanya kilimo chenye sayansi, kwa sababu kilimo sasa hivi ni sayansi. Changamoto za tabia ya nchi tunaona mabadiliko hayo. Tusipofika kwenye umwagiliaji na mambo mengine, tutajikuta hatutaweza kuzalisha zaidi.
Kweli. Nawashukuru sana na hongereni kwa jitihada zenu kwenye sekta ya kilimo.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana.
Muendelee kuunga mkono ili wakulima wafaidike zaidi.
Asante sana.
Asante sana.